Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea jengo lingine tena na ni katika mwendelezo ule ule ambao nimekuwa nikiufanya kila siku kukuletea vitu vizuri na vitu vipya. Ni furaha ya kila mmoja ambaye anajenga kuwa na jengo la aina yake, lakini pia ambalo linakuwa na vitu ambavyo vimekamilika, sio tu linakuwa la aina yake kwa maana limepangwa pangwa, hapana. Linakuwa la aina yake na linakuwa lina kila kitu ambacho mtu yoyote atakayehitaji kuwa nacho katika nyumba yake. Sasa hii ni nyumba yenye vyumba vitatu, chumba kimoja kikiwa ni self, vyumba viwili single, lakini kuna choo cha public. Tuna sebule yetu kubwa, jiko pamoja na store. Nikukumbushe tu ya kwamba ramani kama hizi na zingine nyingi unaweza kuzipata katika mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo sisi tuna post kazi zetu huku. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kwamba hakikisha unatufollow katika mtandao wowote ule pale wa kijamii ambao wewe unatumia, iwe ni Facebook, iwe ni Twitter, TikTok, Biscuit, iwe ni Facebook, iwe ni Twitter, YouTube pia unaweza kusubscribe. Mchongo unakuwa huko fresh sana. Jengo letu lina upana wa mita 10.6 na urefu wa mita 10.2. Kwa hiyo kwenye kiwanja chenye upana wa mita 14 na urefu wa mita 15, jengo hili linakaa vizuri sana. Kwa hiyo kiwanja cha 15 kwa 15 unaweza ukashusha mzigo huu na kila mtu akashangaa kuona kwamba namna gani ambavyo nyumba yako inakuwa ni haina umbo kubwa sana, lakini ndani ina kila kitu ambacho mtu atakuwa anakihitaji. Sasa hivi tumekuwa tuna trends za tofauti. Kuna namna ambavyo tunaweza tukafanya jengo liwe na jiko lisiwe na dining kwa sababu ya tamaduni za watu mbalimbali. Tamaduni za watu wengi sana wamekuwa wakitumia sebule pia kama dining. Na sio mbaya, ni kwa sababu hata sisi pia tumeweza kukua katika mazingira hayo. Kwa hiyo ili kuweza kupunguza ukubwa wa jengo, size ya jengo, ukubwa wa upande wa nje ya jengo. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa tunapunguza baadhi ya vitu hivyo. Lakini pia ramani hii tumeweza kuiandaa kulingana na mahitaji ya mteja ambaye sisi tumemwandalia ramani hii. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza kutupa mahitaji yako na tukaandaa ramani ambayo wewe unahitaji, ramani ambayo wewe mwenyewe utaipenda nafikiri. Ukiangalia kwenye jengo hili, mtu atakayeweza kuingia katika nyumba hii kwa mara ya kwanza ni ngumu kuweza kuelewa mpangilio wa vyumba hivi. Hii sio tu kwa bahati mbaya na sio tunafanya hivi ili jumba lipendeze, hapana. Hii inasaidia pia hata kwenye usalama, kwa sababu hata kama mtu ana jambo baya hawezi akalitimiza kwa wakati. Itamchukua muda kidogo kuweza kulisoma jengo ili aweze kutimiza jambo lake ambalo linakuwa sio zuri. Hizi ni sehemu ya picha za muonekano wa 3D ambazo zinakuonyesha jengo hili katika kila engo. Jengo linaonekana halina umbo kubwa sana, lakini huwezi amini kila kitu cha msingi ambacho kinahitajika na wewe utakihitaji katika nyumba yako, basi kwenye jengo hili kipo. Jengo hili lina jumla ya vyumba vitatu. Narudia tena nikukumbushe tu, vyumba ni vitatu, kimoja ni self, viwili ni single, lakini tuna sebule kubwa, jiko, store pamoja na choo cha public. Ukiweza kurejea kwenye ramani yetu pale, hata kama mtu atahitajika kutoka nje bila kupita sebuleni, inawezekana kabisa, kwa sababu hizi passage, njia zilizowekwa hapo ni salama na zinamruhusu mtu kufanya hivyo. Kwa hiyo hakikisha tu unatufollow mitandao ya kijamii, lakini pia niendelee kuwapa elimu wale ambao wamekuwa wakihisi kwamba akiona ramani mtandaoni tumepost na hisi kwamba anaweza akaijenga. Ndiyo, inawezekana, lakini ni kwa asilimia chache sana, kwa sababu huwezi, yani ni kama kubeti pale. Hata kama ni fundi anakuambia kwamba bwana, ramani hii mimi ninayo na anahitaji kukujengea, basi hakikisha kwamba anakuwa na ramani yenye vipimo vyote. Huwa wana guess, wanajaribu kubuni vipimo kuweka kwenye ramani hizi. Inaweza ikatoka au isitoke. Kumbuka kwenye ujenzi hii ni uwekezaji na watu wanaweka pesa. Kwa hiyo ni rahisi sana kupata hasara kama wanayekujengea atakuwa hana ramani husika ambayo wewe unaitizama hapa. Kwa hiyo unaweza ukatutafuta sisi, namba yetu ya simu ni 0758 260 690, 0758 260 690. Nafikiri inaonekana chini hapo, unaweza ukacheki, piga simu. Na kama kuna jengo umeliona unaweza uka screenshot ukatutumia sisi tukakupa details zote, na kama utahitaji ramani basi tukakupa namna gani ya kuweza kuipata hiyo ramani. Hakikisha unafanya hivyo, kwa sababu ukifanya hivyo ndivyo ambapo utapata ramani hii halisi sana. Tumeweza kuona watu wengi sana wamekuwa wakipost kazi zetu. Wamekuwa wakipost kazi zetu. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba watu hao wanakuwa na details zote za ramani zetu, na muda mwingine unaweza ukamwomba hata picha ya jengo hili. Kwa mfano kama jengo unavyoona hivi, sisi tunapokuwa tunawasiliana na wateja wetu huwa kuna namna ambavyo tunaweza kutumia picha za jengo, hasa kwa wale ambao huwa wanazidukua tu mtandaoni, mara nyingi huwa hawawezi kuwa nazo hizo picha.
Wao wanaweza kuwa wanataka tu wakuchote, pengine hata wakutapeli na vitu vingine ambavyo wanavifanya ambavyo sio vya kupendeza, na tumeweza kupokea malalamiko hayo. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba unakuwa uko salama, hakikisha kwamba unaomba picha, utumiwe picha kwanza za jengo. Je, ulirishe kwamba je, mtu huyu je, ramani hii anayo? Sawa. Baada ya hapo sasa kuna maswali mengine, muulize hata bati ni ngapi, tofali ni ngapi. Kumbuka tu usimuulize mtu kwamba itachukua kiasi gani, kwa sababu gharama za ujenzi huwa hazifanani. Hii ni muonekano wa bati na karibuni sana.
Makazi Mpanda safi. Makazi Mpanda safi. Mpanda safi. Makazi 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 Mpanda. Makazi Mpanda safi. Makazi Mpanda mkoa wa Katavi.